Tukitafakari hayo na shukrani iliyotolewa Kibra, tunaelekea mbele ni kwamba siku moja tu baada ya halmashauri ya ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini KEBS kuagiza kuondolewa mara moja madukani aina tano za unga wa sima, baadhi ya kampuni hizo sasa zinasisitiza unga wake ni salama.
Utata huu unajiri huku baadhi ya maduka na hata Wakenya wakipuuza agizo hilo la KEBS na kuendelea kuagiza na kutumia unga huo.
Na Makori Ongech anatupasha zaidi.
Agizo la shirika la KEBS kuwa chapa tano za unga wa sima zina viwango vya juu vya sumu aina ya aflatoxin sasa limechukua mkondo mpya, baadhi ya kampuni zilizotajwa zikijitenga na madai dhidi ya unga wake. Katika taarifa, kampuni ya Kitui Flour Mills yenye kutengeneza unga wa Dola inahoji imeshtushwa na hatua ya KEBS kutangaza kwamba unga wao ni hatari kwa binadamu. Taarifa hiyo iliyotiwa saini na meneja mkurugenzi inasema ni kinukuu, maafisa wetu tayari wamepeleka katika maabara na kupima unga unaotajwa, ambapo tumegundua viwango vya aflatoxin vya chini kabisa, kinyume na vile inadaiwa. Wachunguzi kwenye maabara tatu tofauti pia wamefanya vipimo vyao tofauti na kutoa ripoti sawia inayosema unga huu ni bora. Aidha, kampuni nyingine ya Alpha Grains Millers inayotengeneza unga wa Kifaru pia inakana madai ya dosari yoyote, taarifa yao ikisema, tunakana na kujitoa kwenye madai ya KEBS kwamba unga wetu una viwango vya aflatoxin visivyotakikana. Bidhaa zetu zote zimezingatia ubora unaotakikana na Wakenya wasio na wasiwasi, kwani baada ya muda mfupi ukweli wa mambo utabainika. Lakini haya yanapojiri, Wakenya bado hawana habari na wengi wamekosa kuonyesha wasiwasi wa ugali wanaomega. Jijini Mombasa, wanunuzi wanaitisha unga tofauti na wamiliki wa maduka wangali wanauza unga huo kama kawaida.
Ama nani, tunauza unga tu vile kawaida, kununua unga na kuuza, kununua na kuuza. Kwenye duka hatuna barua yote kutueleza hii unga usiuze ama hii ni mbaya, hatujui.
Huko Kitui, utata umegubika chapa ya unga wa Dola iliyopigwa marufuku.
Imebidi tuwe sasa na extra time kuanzia jana tumefanya kazi mpaka karibu saa 7 ya usiku getting in touch with our customers.
Chapa za unga zilizopigwa marufuku ni pamoja na unga wa Dola unaotengenezwa na Kitui Flour Mills, ule wa Kifaru Maize Meal unaotengenezwa na Alpha Grain Millers, Starehe Maize Meal unaotengenezwa na Pan African Grain Millers na unga wenye chapa ya 210 unaotengenezwa na Kenblest Limited. Unga wa Jembe Maize Meal unaotengenezwa na Kensal Rice Limited pia uliorodheshwa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.